Tulikuwa tunaweka tu simu mahali hapo tu kando. Tuna record sisi wote. Sisi wote watatu. Video refu wewe, si fupi. Ni video itafanya mwanaume ya nini. So ni video refu. Yeah. So mi niko na stress juu like hizo pesa ni mob wewe. Alafu ni yako na hizo videos. So anaweza zituma kwa ama azipost, azilink mahali kwa nini kwa mitandao na tuonekane. Na unaona sio poa.
Hello hello guys, mambo vipi? Ni Jeff TV. So guys, as you can see, unaona nimesurroundiwa hapa na madem na si kama mnaweza wakumbuka. Tuko na Chantel hapa na tuko na Cynthia. Ile incident ilitokea pale kwa nyumba ya Emmanuel, pia na wao walikuwa ndani. So leo wamenitafuta, wako na kitu ya kutuambia. So wacha tuone wanataka kusema aje. Mambo Chantel?
Poa sana.
Uko fiti?
Mhm.
Ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Yeah.
Unajua sikuwa najua utanipigia simu juu nilishtukia tu umepotea.
Hiyo time yenye tulikuwa na nyinyi tulipart ways. So Yeah, nilienda nyumbani.
Ulienda home? Ulienda home na ule mtu wako ama?
Hapana, tulikosania hapo actually. So tangu hiyo siku hatujaongea, tuliblokiana.
Okay.
Yeah.
Na kumbe ulikuwa na namba yangu?
Eh, nilikuwa na namba yako, nilipata huko kwa mitandao.
Oh.
Yeah.
Okay. Wewe umekuaje?
Mimi nimekuwa poa.
Ile siku mbona hukuniambia bye? Ama juu kulikuwa na vurugu?
Eh.
Okay. So kwa nini umenitafuta?
Mi nilikutafuta, niko na shida. So hiyo time yenye tulikuwa ulitupata huko kwa hiyo room pamoja. Kuna video tulikuwa tuna shoot na tumeishi kushoot tukiwa tatu, huyo the so called wife, my former ex na mimi. Tumekuwa tukishoot na kuna pesa tumekuwa tukilipwa.
Mmekuwa mkilipwa?
Yeah.
Na nani?
Na wenye tumekuwa tukiuzia hizo video, like kuna video tumekuwa tukishoot.
Okay.
Yeah. Na huyo the so called wife, Caro, ni alikuwaga akishoot hizo videos. So amekuwa akijuana na watu wenye wana nini videos, anatupea do, anatuma hizo ma video, anapewa pesa. But hiyo siku sasa venye mlitupata tukapart ways, hajatutumia pesa. Nimekuwa nikimpigia simpati, sijampata, na nimekuwa nikipigia huyo ex wangu, sasa sitaki stori zake, but simpati.
Hebu kidogo. Hizi videos ni videos gani?
Ni like niseme Ni kama porn.
Sema.
Ndio tulikuwa tuna act threesome for some ya madem peke yake though.
Pale kwa nyumba mko mna act porn mkiwa wanne?
Ah, tulikuwaga watatu.
Mlikuwa watatu.
Yeah.
So mko mkifanya hizi vitu for long?
Tumekaa kaa. Yeah, tumekaa kaa, tumekuwa tukifanya fanya wewe. So tumekuwa tukipata pesa poa. Yeye ndo ameishi kututumia pesa junior anapost hizo vitu, anatuma hizo vitu I mean, and then anatumiwa pesa and then anatugawia pesa, kila mtu anapata share yake. So nimekuwa nikimpigia achukui simu zangu, so nilikuwa naona kama unaweza nisaidia venye nitawapata. Yeah.
So hajawalipa pesa pia hujalipwa?
Mi sijalipwa na hata ni first video yangu, so hata niko na stress like sijui hata hiyo video wanaweza maybe sielewi, like niko tu na stress juu alikuwa ametupromise do, hajatutumia hiyo do, alafu ni first video yangu.
Juu nakumbuka ukisema wewe mlipatana nao watu, ulipatana nao watu kwa club. So ulifanya mara ngapi?
Mara moja, ilikuwa tu video ya kwanza juu aliniambia iko na do poa, so mi nikachangamka, but hiyo do hawajatuma. So tunawapigia simu hawachukui. Ni kama hata wametublock. So tulikuwa tunataka utusaidie kuwapata tuone kama watatulipa.
Nani alicome up na hiyo idea like kuconvince?
Ni huyu alikuja, okay, si alini approach. Okay, tukakuja hapo kwa hiyo place yenye mlitupata kwa room. So tulikuwa tuna record hiyo video. Sasa akatuambia after tumerecord hiyo video kuna hao wasi watawatumia, then yeye atumiwe do, then atujenge do.
Tukikuja pale kwa nyumba, hiyo time kwa tumefungua nyumba, hiyo ndio kitu mlikuwa mnafanya?
Yeah, tulikuwa tunafanya hizo, so ulipata hata rules hapo kwa peda mavitu huko. Yeah. So tulikuwa tuna record. And then so saa zenye ulibust in tukakuwa like rada nini inaendelea, so ndo tukasikia sijui huyu ni bibi, huyu mwingine, yeah, Hivyo ilikuwa tu drama.
So hizi vitu mlikuwa mna record mkiwa uchi nyinyi wote, ama pia na yeye, ama yeye sasa ni kama director?
No, si kama director, tulikuwa tunaweka tu simu mahali hapo tu kando. Tuna record sisi wote. Sisi wote watatu. Video refu wewe, si fupi. Ni video itafanya mwanaume ya nini. So ni video refu. Yeah. So mi niko na stress juu like hizo pesa ni mob wewe. Alafu ni yako na hizo videos. So anaweza zituma kwa ama azipost, azilink mahali kwa nini, kwa mitandao na tuonekane. Na unaona sio poa.
So wewe unataka pesa ama unataka video zako ama what really do you want?
Kama anaweza kuja hapa, kama anaweza mpata tuongee, mi hata naweza taka hata delete zenye ako nazo kwa simu. But before that ni anilipe juu obvious ashalipwa. Sasa kitu inanipea stress ni alilipwa hizo pesa alipeleka wapi juu pia mimi niko hapo, but niko hapo kwa hizo video but hajanipea pesa zangu, na hiyo pesa ni mob. Ni pesa mob wewe. So hatujatupia, ndio kitu inanipea stress. Sasa zikienda zipostiwe huko nionekane huko na wazazi na familia, nitakuwa like ni tabia gani hiyo nilikuja kufanya?
So pale hivyo venye mlikuwa, kuna mtu alikuwa na act kama mwanaume na wengine wana act kama mwanamke?
Yeah, huyo mwenye alikuwa my former ex, huyo shemeji.
Huyo Glow.
Glow.
So Glow ndio alikuwa anawakula nyinyi wote?
Mm.
Ile ya ukweli?
Yeah.
Okay. Alikuwa anatukula, yes, but pia unajua lazima uchangie. Yeah, pia wewe unafanya back back to back. So mnasaidiana. Yeah. But ni yeye alikuwa anacheza part kubwa.
So mlikuwa mnaenda live ama mlikuwa mna record tu video mkipost baadaye?
Yeah, kurekodi tu, tuko tunaenda live, ni kurekodi tu videos. Yeah.
Na hizi vitu mnauza wazungu ama ni locally tu? Ama hujui?
Kitu, no, kitu najua ni ati anauzia watu wako na pesa. Juu kama ni watu unasema watu local sijui nini, hawezi kuwa wako na hizo pesa zenye tunapataga. So ni watu wako na pesa. I think maybe watu wa majuu wenye maybe wanakaaga peke yake hawana, kuna mahali kuna wasichana juu hao ndo wanaweza taka hizo vitu. So I think ni watu wako na do, alafu ni watu wako, you know, yeah.
So hii ndio kazi umekuwa ukisurvive now?
Kinda, yeah.
Inalipa do mzuri?
Sana.
So wewe hata ulifanya na hakuna benefit umepata so far?
Yeah, hakuna. So hata niko na stress juu walini involve.
Unahisi ni kama wamekutumia?
Eh, nasikia tu ni kama wamenitumia, so me I'm not happy.
Na wewe umejaribu kupigia huyo Caro?
Eh, nimempigia, kuna time alikuwa achukui simu, so ikafika mahali nimempigia sasa ni kama ameniblock. So mimi sijui.
Na kama ni kitu umekuwa ukifanya, mbona wewe mwenyewe usirecord zako na upost wewe mwenyewe, ama una connection?
Okay, si connection, hata si mambo na connection, ni wanataka like unaona ni ya madem. So kusema ati upate madem wenye watakubali mfanye threesome nini nini itakuwa ngumu. Alafu unaona hii tumeanza kitambo. And then tena mimi hata anaweza nipea pesa yangu, ni hivyo mimi na quit, si ati nitaendelea. Ni pesa tu nilikuwa nataka, alafu hizo video delete ndo zinanipea stress, hata silali. Yeah.
So you wanna quit, hutaki kuendelea tena?
Sitaki kuendelea tena, nataka tu kuquit, lakini nataka nihakikishe hana. Juu hata nikisema ni quit akiwa nazo, okay, nitakuwa tu na stress juu anaweza zilink bado apate pesa, anaweza zi, you know. Yeah, njia ni nyingi.
Anaweza kuwa na video zako ngapi so far?
Ni mob.
Ni mingi.
Fanya fanya, ni mob.
So since nani, since Emmanuel aumie, okay? Emmanuel anasema alikaa hosi for like 6 months. So venye alikuanga hosi, mmekuwa tu mkikaa hapo mkifanya hizo vitu hizo muda yote ama?
No, mi nilikuwa nakuja tu like ile niko na kwangu. So nilikuwa naletwa na Glow. Tulikuwa tunakuja huko but time tuko high. Time Tuko maji like.
Oh, mkiwa high? Huwezi fanya ukiwa sober?
No, I can't. So hapo vitu zilikuwa zinachapwa proper, like ilikuwa inatoka ile ni kama ni real, like kila kitu reality.
Sasa, Glow ndio alikuwa anawapiga?
Yeah, but so unaona lazima pia usaidie. So tuseme ni yeye, but lazima pia yeah.
Na kwa hii movie yote mko mna act, naweza iita movie ama nini, kulikuwa na watu wengine?
No, hakukuwa na watu wengine. Nani Chantel ndo alikuja hiyo time tulimtoa klabu. So ndo tukakuwa wanne hiyo time. Yeah, ilikuwa perfect. Ilitoka poa. Video ilirekodiwa poa. So hiyo ndio kitu inaniumiza juu hiyo video nayo ilitoka poa. Poa sana.
Hakuna time Caro alikuwa anabadilisha mademu wengine ama ni nyinyi tu?
Ni sisi tu.
We Chantel, nikuulize. Unasema hiyo ilikuwa the first time yako kufanya hizo vitu, si ndio? Nani alikuconvince mpaka ukakubali? Juu unajua pia si rahisi kuamini mtu na uchi wako.
Waliniambia ni deal inalipa do. Sasa unajua huwezi kataa mahali kuna pesa. So ndo tukarecord, wakaniambia kuna pesa mzuri. So mimi nilikuwa na expect pesa.
Haukuwahi nini before hiyo, haukuwahi kulana na demu mwenzako ama ni kitu ulikuwa unafanya privately?
Sijawahi.
Uko straight hivi?
Eh.
Are you sure?
Mimi sijakuwa nikikulana na madem, but walini approach mimi nikakuwa too interesting na madem.
Hui, mnanishtua. Kumbe hizi vitu zina happen.
Yeah. Ni really.
Sasa nikuulize, unasema ukishapata na Caro umpate, sijui unataka kuquit, unataka kuquit utafute dem mwingine ama unataka kuwa straight? Ama sahii uko straight?
Kukuwa straight nayo. Nataka tu videos wa delete. Yeah, na do obvious najua ashauza. Hizo video ashauza. Na si ati tulichukua moja.
Iko on demand sana.
Eh, sana. Na zinakuwa na pesa, like ako na connection. Ako na connection kubwa sana. Na si ya mtu mmoja. So unaona hawezi uzia mtu mmoja. So tuseme uzie video moja kama watu sijui wangapi, hiyo ni pesa.
Na kwa nini usikuwe tu like utafute tu mwanaume na udate mwanaume instead of kudate them? Ni nini tofauti hapo?
We, sidhani kama unaweza elewa.
Hebu make me nielewe. Nataka hata mi nielewe.
Okay, hakuna tofauti. Tofauti tu ni hizo mavitu. Like sijui, like ni venye unaweza lala na dem, like hiyo feeling ni si the same na ya mwanaume.
Ya dem hiyo feeling iko aje?
Different. Yeah.
Ya dem ni strong.
Ya dem ni strong.
Like madem wawili mkipendana inakuanga hiyo bond inakuwa strong than ya kukua dem na boy.
So kwa hivyo hata wewe hiyo kufanya mara moja ulifeel kuna tofauti?
Mm.
So you love it. We. So mimi nitatafuta Caro nimpigie simu.
Yeah.
So unataka kumeet muongee ama mimi mwenyewe nimuulize kwa nini hawajalipa?
Mimi nataka tu hata akikuja like usimwambie ati ukimpata tu like umuite tu, mi sijui vile utamuita hivyo, and then uniite utuite like juu pia yeye anataka pesa zake. Yeah, so tupatanie hapo akue like mbona hajatupea pesa zetu, like inaniuma. So like usimwambie ati fulani fulani anakuita mahali. Juu sidhani kama atakuja. Unajua huwezi enda kumtoa kwa nyumba penye yako ati umlete hapo. Yeah, huwezi. Yeah, so nataka tu kummeet really bad.
Wewe mwenyewe uongee na yeye.
Yeah, personally. Like mbona atugeuke, mbona anigeuke, tumeishi kufanya hivyo, mbona anigeuke? Yeah.
So saizi nani ana sort out bills zako ukisema hujalipwa? Ama kuna demu mwingine?
Sahi bado, Bado mwezi. Yeah.
So saizi uko na stress ya pesa, ule glow amekuacha, so it's bad.
Niko na stress, hizo video zinaweza linkiwa. So niko na stress ya kila kitu, like hata si concentrate.
Mbona ile siku haungeniambia ukweli? Juu hata mimi nilisense kuona ile kitu ya red ilikuwa pale kwa bed, nikashindwa hao watu wanafanya nini? So kumbe mlikuwa on action. Mbona ungeniambia?
You know Jeff, like mimi sikuwa nakujua. Niliona mmeingia tu once. Nimeona cameras. Nashangaa nini inaendelea and then mmetupata. So nilikuwa like kama hii ni setup ama ni nini. So nilikuwa alafu tena si lazima ningekwambia hizo kila kitu. Si lazima ningekwambia, lazima ningelilo.
Le juu like usijue kila kitu. Juu time nilikuwa like haikuhusu, lakini sasa niko like sasa itabidi nikwambie kila kitu juu nataka msaada. I need help. Yeah.
Okay. So mi nitajaribu kumreach out kama atakam, alafu tuone kama atawasaidia. But naye hizo vitu na ingependa tu uachane nayo. Sijui unaonaje?
Tajaribu.
Utajaribu.
Yeah, juu unaona sasa nilikuwa nimezoea sana.
Kama nikutafutie dem mwingine?
Hapana. Unajua dem ni feelings. Unaweza niletea hata dem hapa. Nitamchukulia tu kama beshte, sitampenda. Alafu naweza ona mwingine nikuwe like Yeah.
huyo sasa. Okay, sawa, wacha tuone kama najaribu kumpigia tuone kama atakam uongee naye. Sasa pia naye tusikie side yake ya story, yeye anasemaje.